Maadili, ofisi ya maadili ni kumzuia kiongozi asikiuke nini? Maadili. Kama kiongozi ni mwadilifu, maana yake hawezi kuchukua rushwa. Kama kiongozi ni mwadilifu, hawezi kutumia madaraka vibaya. Kama kiongozi mwadilifu, hawezi kula hela za miradi ya taifa letu. Kwa hiyo nisisitize kwamba uadilifu ndio kinga ya kiongozi yeyote kufanya kitu kilicho sahihi wakati wote, hata kama mtu hamuoni. Mama yetu na waziri wetu tunapambana sana kujenga, kuhakikisha kwamba asilimia yote ya kijijini, kila kijiji kinapata maji safi. Sasa kama viongozi na watumishi, hapa kuna viongozi na watumishi wa RUWASA ambao wamepewa jukumu kubwa la kusambaza maji vijijini. Kila mmoja akasimama kwa nafasi yake tuhakikishe kwamba hela iliyokuja ya mradi basi ikafanya kile kilichokusudiwa, ikafanya kwa kila mradi uliotengwa, basi jamii yetu manake itapata huduma, na ikipata huduma manake wananchi wanaipenda serikali yao. Lakini kama atakosa huduma, manake hawa RUWASA wanasaidia kujenga mahusiano mazuri kati ya wananchi na serikali yao, kwamba kikubwa kwamba kama hawa RUWASA hii mali, elimu ya maji walioipata, kama wataifanyia, wataitumia kazi, basi wananchi watapata huduma ya msingi ambayo ni maji, na ni kilio kikubwa sana cha Tanzania. Kama wanasema kumtua mama ndoo kichwani, hatuwezi kumtua mama ndoo kichwani kama hawa ndugu zetu waliokabidhiwa dhamana ya kutumia rasilimali kwa ajili ya kuleta wananchi maendeleo watakiuka maadili. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba watumishi hawa waliopata elimu na hao waliopata hapa na wengine wanaonisikiliza kwamba wakafuate maadili, wajue kwamba hela zile sio za kwao, wakafuate maadili na wakatimize maadili. Hela iliyopangwa kila mradi, kila mmoja akaitekeleze na kaifanyie kazi kama ilivyopangwa, ndipo taifa letu na ndoto yetu mama yetu itatimia.
Jadili na kujikumbusha kuhusu taratibu mbalimbali za manunuzi, lakini tumekumbushana wajibu wa kila ogani inayosimamia manunuzi katika taasisi za umma, kwa maana ya majukumu ya accounting officer, majukumu ya tender board, majukumu ya idara hii ya manunuzi yaani PMU, lakini manunuzi pia majukumu ya user department. Lakini pia tumeangazia majukumu ya zile kamati za muda zinazoundwa katika mchakato wa manunuzi kama kamati za tathmini yani evaluation committee, kamati za mapokezi na ukaguzi wa vifaa wakati wa manunuzi ya bidhaa yani kwenye procurement of goods, lakini majukumu ya kamati zinazosimamia miradi yani contract management team. Kwa hiyo tumepitia kwa vipengele vya sheria vinavyoelekeza namna gani ambavyo hizo kamati ziweze kufanya kazi katika manunuzi ya umma.
Unadhani.
Muhimu na lazima tufanye kwa kuzingatia sheria na taratibu. Kwa mfano, mimi ni mhasibu, ninapokuwa nikifanya malipo kwa watoa huduma, wakandarasi na watu mbalimbali, natakiwa kufuata sheria, kanuni na miongozo ya fedha. Hii itatusaidia kuondokana na hoja za ukaguzi ambazo sio za lazima. Lakini vile vile kwa upande wa maadili tumejifunza kwamba sisi kama watumishi wa umma tunatakiwa tufanye kazi kwa kuzingatia sheria za utumishi wa umma. Hatutakiwi kupokea vitu mbalimbali ambavyo vinaweza sisi kama viongozi au watendaji kutuzuia kufanya maamuzi sahihi, ikiwemo zawadi au kuwa na mgongano wa maslahi binafsi. Vitu kama hivi tutakapovifanya vitashindwa kutufanya tutekeleze majukumu yetu jinsi inavyotakiwa.
Tutafanya kazi katika mazingira ya uadilifu na hakuna punje yoyote ya fedha itapotea, kwa sababu misingi ya utendaji kazi au ya uwajibikaji yote tumeelimishwa, na tunahakikisha watumishi wote tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Naomba kuwasilisha.
Na mafunzo haya nimejengewa uwezo kwamba ukifika katika kuwasilisha kwenye jamii hutakiwi kupokea zawadi ambayo sio chini ya kiwango ambacho umepewa kama mtumishi wa umma, na kama umepewa hiyo zawadi unatakiwa uwasilishe kwa bosi wako ambaye bosi wetu kwa mkoa wa Simiyu ni Alain. Unatakiwa uwasilishe ile zawadi, kama atoa maamuzi ya kupeleka kwa watoto yatima au kwa magereza, ni yeye atakavyoamua. Haipaswi kupewa zawadi ukaipeleka nyumbani, unatakiwa uwasilishe kwa bosi wako, ndio atatoa maamuzi sahihi ya hiyo zawadi iende wapi.
Tumejifunza mambo mengi yanayohusiana na utumishi wa umma, masuala ya maadili, lakini masuala ya manunuzi na vitu vingi ambavyo ni katika majukumu yetu ambayo tunatakiwa tutekeleze. Kwa kama watumishi tunashukuru sana kwa kuweza kupata fursa hii, na tunaahidi kwenda kutekeleza yale yote ambayo tumefundishwa na kwenda kusimamia miongozo yote na sheria ambazo tumekumbushwa na kuelimishwa katika kikao hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Engineer Mariam, lakini na sisi tunaahidi kwenda kuyatekeleza.
Kupitia mafunzo haya, kwanza tuwashukuru sana viongozi wetu. Tuanze na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na meneja wetu wa mkoa Engineer Mariam Wanjala, kwa namna ambavyo anaweza coordinate na management yake ya mkoa kutuletea mafunzo haya. Kupitia mafunzo haya tumejifunza mambo mengi. Tuanza, tumejifunza taratibu za manunuzi, tumejifunza taratibu za usimamizi wa mikataba, tumejifunza namna ya maadili kwa viongozi wa umma. Sisi kama viongozi, kama wasaidizi wa viongozi, tunajua wajibu wetu katika mikataba, tunajua wajibu wetu katika usimamizi wa miradi, tumejua wajibu wetu kwenye mambo ya maadili ya utumishi wa umma. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa tiba kwetu na yamekuja muda mwafaka ambapo tunakwenda sasa kutekeleza miradi yetu na mambo kwenda vizuri.
Sisi kama RUWASA tuna majukumu ya kutekeleza huduma za maji vijijini, na ili tutekeleze lazima tupate miongozo ambayo inasisitizwa na serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kuliona hilo, sisi kupitia meneja wetu wa mkoa tumekuwa na mafunzo mbalimbali ya kiutumishi ambayo na lengo la kutuwezesha kupata ujuzi mbalimbali katika kutoa huduma zetu. Tumekuwa na mafunzo ya maadili ya utumishi wa umma, mafunzo katika ununuzi na usimamizi wa mikataba. Yote haya yametulenga kutuimarisha ili sisi tukawa watoaji wa huduma nzuri za maji vijijini na kufikia malengo ya taasisi yetu ya RUWASA ambayo tuna jukumu la kufikisha huduma ya maji katika vijiji angalau 85% ifikapo 2025 kulingana na ilani ya CCM ya kitaifa. Sisi ndio katika hili zoezi lengo letu ni kujiwekea kuwa na ujuzi, tuwe na uelewa pamoja watumishi wote, tuweze kuwa na timu nzuri.